Alexander TV for professional update.
Mwasiti, usiniboe ndugu yangu, sogea kidogo kwanza hapa. Sogea kwanza hapa. Okay? Afu niko kwa nyuma tu, usijali sana. Muangalie kwanza Sedo kidogo.
Kwani
Muangalie kwanza Sedo kidogo. Afu ha. Wana enjoy. Kwanza niweze nikaacha hata kidogo muenjoy hapa. Mimi naweza nikatoka pembeni na mic. Labda nitoke kidogo. Na natoka. Wanaendelea, naona hiyo nati hiyo ni hatari sana. Inapigwa kuchikuchi Amsogelee kidogo ndugu yangu, chuma hicho. Kula chuma. Tia mtie kifuani ndugu yangu, naikubali hiyo ndugu yangu. Mpige. Nakubali sana. Da, wana enjoy hatari sana. Mkogote hizo unyama. Watu wataumia sana, watu wataumia sana. Da, nakubali sana hiyo. Naitwa MS Mwaga Sombe wa naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wanita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara. Wanakuambia wambea mitaani, Mungu atawalahani tahari tushalahaniwa. Amshike ndugu yangu, mbananishe ndugu yangu, naikubali hiyo ndugu yangu. Kuchi kuchi. Kama kawaida naikubali sana hiyo, wanaimwaga mapenzi moto moto, mapenzi moto moto, wasumbue paka watu itahuma na kuhuma, ni hatari sana hiyo. Naikubali hii, imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Kwanza kineno neno moja afu sikumalizia pale. Njoo sasa ukae kwanza hapa, kuwe neno moja kwanza. Neno moja kwa Sedo. Nitakupatia mic tu. Okay, mwambie neno moja mama. Mpe neno moja mama.
Nakupenda sana Seldo wangu.
I see.
Eh.
Unajibu nini baba? Anafurahi, anacheka.
Ya, mimi ni zaidi yake yani.
Yes. Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Hura Sisi Humurara. Lakini pia wenzetu wa Roman Katolika wananiita Maria Sombe. Leo ni full my story na kapu fulani hivi ni hatari sana. Leo ni udaku. Hey, wanasemaga wambea mitaani Mungu atawalahani, tahari tushalahaniwa. Leo hey, ni mchele kwenye kuku wengi, hatari sana. Brother, mambo vipi?
Ah, shwari.
Huko poa?
Uko poa.
Ya, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Ya, naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Hura Sese Umurara. Leo ni full my story. Kuna siku niliwaahidi ya kuwa hey, Mwasiti kuna siku fulani alidokeza kitu fulani fulani hivi ya kuwa tayari tayari, si unajua tena kama kawaida. Leo tumemleta sasa kijana, tunamleta hadharani muweze kumuona ku screen ya Alexander TV. Hey, leo ni full my story kama kawaida. Brother, mambo vipi tena?
Ah, shwari bro.
Nyama fulani ndugu yangu.
Kawaida hiyo.
Na umetokelezea ndugu yangu.
Ah, mbona kawaida ni maamuzi tu.
Ni maamuzi tu.
Ya, asante.
Nimekubali sana. Yeah. Tunaanzia hapa shilingi ngapi hiyo?
Ile ile unaifahamugi wewe.
100,000 hiyo.
Yawezekana?
Yawezekana.
Mm.
Tukitemka kwa chini hapa naona
Tena huko. Usiendi huko ni pabaya. Eh.
Kwa haraka haraka nani huyo? Hizo gharama hizo.
Ule unayemjua wewe.
Nani huyo?
Eh, awe nwe. Ule unayemjua.
Mimi mashabiki mimi naelewa Wizgenge. Wizgenge.
Shataki se uzigenge. Uzigenge haziwezi gharama zangu.
Haziwezi.
Eh.
Nani anaweza? Niangalie upande. Kaka, kaka, kaka.
No.
Wananiambia niangalie upande huku.
Si ndo anaongea. Kwa hiyo yeye ndo anaweza kuongea.
Eti gharama hizo Wizgenge hizo.
Ah, no, sidhani. Yaani sidhani kwa 100% au zingine nampa zero yani.
Unampa zero.
Yeah.
Yeah, tayari sana. Naona gharama unaziweza ndugu yangu.
Ah, kawaida inaweza ikawa ni maamuzi ya mtu lakini akipenda kuamua. Kama hataki inaweza ikakuwa hivyo vibaya tu.
Kabisa.
Yeah.
Da, nakubali sana ndugu yangu, naona Mwasiti ni hatari sana kupendeza pendeza tu, kumbe brother hapa anafanya gharama zake hizo.
Ah, kawaida hiyo bro. Kawaida.
Ya poa brother, tulifanikiwa kupiga mastori na Mwasiti na akaweza kutia public ya kuwa ni mja. Ni mja. Unaweza kumalizia?
Malizia wewe. Malizia wewe.
Miss, ile ya mwisho ndo nashindwa ile.
Yaani mjamzito, mjamzito.
Ni mja. Ya, na akatuambia kuwa aliyompatia ujauzito ni Sado Boy. Sasa Sado ni nani kwanza?
Yaani Sedo ni mimi.
Sedo. Na akaniambia kuwa aliyompa ujauzito ni Sedo. Sasa Sedo ni nani kati yetu si wawili, sisi wanaume hapa?
Mimi Playboy hapa.
Ndio wewe.
Yeah.
Yaani tuseme wewe ndio umempa uja, eh?
Yeah.
Da, hongera sana ndugu. Nipe kwanza tano. Anaweza ndugu yangu, anaweza. Tumpe big up. Sio kitu cha kawaida ndugu yangu. Kitu kama hicho sio kawaida kabisa. Kuna wengine kabisa wana ni kufeli tu. Da, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Mura, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Leo ni full story, wanakuambia wambea mitaani Mungu atawalaani tahari tusalahaniwa. Ya sawa brother, atulipenda tuone kitu kimoja. Mwasiti ni mtu wako na tayari Mungu ashasaidia. Lakini nyuma kidogo tukirudi hapo kulikuwa mahusiano kati ya Mwasiti na Wizzy Gang. Na huna nguvu gani mpaka uje kumpiga Wizzy Gang chini na kuja kumdhibiti na kufanya kitu kikali? Da, ndugu yangu, ni nguvu gani hizo?
Cha kwanza mimi hapo siwezi kama vile nikabishana na mtu kama vile Wizzy Gang, yani siwezi kwa sababu ni mtu ambaye cha kwanza yeye ni msanii. Na usanii ni kule kwao. Mimi hapa nipo huku kwenye masuala ya mapenzi. So kama vile kiupande wangu, yani kwamba Wizzy Gang kwenye mapenzi haniwezi, yani sikudanganya. Yani haniwezi. Labda akaroge, lakini kwangu siwezi.
Anasemaga eto ya matembwe.
Ya, ni vya kwao lakini mimi hainihusu. Mimi labda tu niite Playboy itakuwa fresh. Ya Playboy ndo waga naitwa sasa hivi yani.
Sasa hivi.
Yeah.
Da, nakubali sana.
Asante.
Da, ndugu yangu naweza nakukubali sana. Ya Mwasiti, labda tungependa tuelewe japo nyuma kidogo, labda inaweza kuleta stress fulani, lakini tungependa tuelewe Sedo mpaka aweze kumpiga Wizzy Gang chini ilikuweje? Wanaweza tukupatia story kidogo
Ki.
mpaka nakufa
Bado mjasema.
na mtasema yani
Abenwe. Sitaki se.
ya tulipa tufahamu historia kifupi,
Historia gani? Hakuna cha historia.
na tulipa kwa tufahamu kidogo historia yako mpaka pige Wizzy Gang chini.
Ya. Ki, hakuna cha historia. Mimi na Wizzy Gang kukua kitu. Zilikuwa ni kiki za mtandaoni, si unajua tena. Lakini sio kiki. Ni live.
Hii ni live. Tayari sana. Nakubali hiyo.
Bado hamjasema magali.
Kweli. Tayari sana. Nakubali sana, mapenzi yao ni hatari sana. Kabla tujaendelea, kwanza ningependa labda kuna kineno fulani unaweza kumwambia kijana hapa, narudi kwa nyuma kidogo. Kaa hapa wana. Afu mshike kidogo hapa hivi. Afu regee kidogo. Sogea kidogo. Sogea kidogo kwanza hapo. Unaniboa, unaboa Gasombe. Sikia. Sogea kidogo kwanza, anafurahi, si unajua tena Kuna muda tunacheka cheka kidogo vile. Ya, naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umurara. Leo ni full my story. Leo ni mchele kwenye kuku wengi. Hatari sana. Mwasiti, usiniboe ndugu yangu, sogea kidogo kwanza hapa. Sogea kwanza hapa. Okay? Afu niko kwa nyuma tu, usijali sana. Muangalie kwanza Sedo kidogo. Muangalie kwanza Sedo kidogo. Afu ha. Wana enjoy. Kwanza niweze nikaacha hata kidogo muenjoy hapa. Mimi naweza nikatoka pembeni na mic. Labda nitoke kidogo. Na natoka. Wanaendelea, naona hiyo nati hiyo ni hatari sana. Inapigwa kuchikuchi Amsogelee kidogo ndugu yangu, chuma hicho. Kula chuma. Tia mtie kifuani ndugu yangu, naikubali hiyo ndugu yangu. Mpige. Nakubali sana. Da, wana enjoy hatari sana. Mkogote hizo unyama. Watu wataumia sana, watu wataumia sana. Da, nakubali sana hiyo. Naitwa MS Mwaga Sombe wa naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wanita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara. Wanakuambia wambea mitaani Mungu atawalahani tahari tushalahaniwa. Amshike ndugu yangu, mbananishe ndugu yangu, naikubali hiyo ndugu yangu. Kuchi kuchi. Kama kawaida naikubali sana hiyo, wanaimwaga mapenzi moto moto, mapenzi moto moto, wasumbue paka watu itahuma na kuhuma, ni hatari sana hiyo. Naikubali hii, imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Hatari sana, nimerizika. Ya, naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wanita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasisi Umurara. Leo ni full my story na hey, tumekubali hiyo.
Kama kawaida tunazidi kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Okay, tulipenda kuwa taarifa kuwa tarehe 31 mwezi wa 12 kutakuwa show kali ya Nyaru Festival. Itakuwa ni hatari sana. Wale ambao wako Marekani, Australia kadhalika na sehemu zingine, sogeni sogeeni wa ndugu zangu muweze kuona kitu kikali ambacho tunakiandaa sisi kama Alexander TV kama kawaida. Nyinyi kama kapo tungependa tuelewe siku hiyo ya Nyaru Festival mnatuahidi kitu gani? Mtakuwepo?
Yeah, tutakuwepo.
Nyinyi wawili.
Tutakuwepo. Yeah, sisi wawili tutakuwepo, sisi wawili.
Yeah.
Yeah.
Mtakuwepo?
Ndaos.
Mtakuwepo?
Ndaos.
Ni kitu gani ambacho mnatuahidi mtakifanya hiyo siku ya festival? Nyinyi wawili.
Ni kama surprise.
Itakuwa surprise.
Yeah.
Anatuambia itakuwa surprise. Da, hatari sana. Ndugu yangu. Poa. Ningependa tuele kitu kimoja ndugu yangu. Kabla tujafikia kwa mama Mwasiti, beautiful hapa kwetu. Tungependa kuelewa kuna Nandy wa Kempo na kuna Single Mother. Walikuwa marafiki sana. Naweza nikasema mchumba au mke wako kwa sasa hivi, kwa maana unajua mtu akisha tayari hivyo ashakuwa mke kwa njia moja au nyingine. Ni vita vikali sana. Wewe kama vile mchumba hake wa Mwasiti unaweza kuongelea kitu gani kuhusiana na hiyo issue?
Kuhusu ugomvi wao na wao wakina Nandy.
Nandy Single Mother.
Mimi haiwezi kanihusu kwa sababu ni masuala ya wanawake, kwa hiyo mimi haiwezi kanihusu. Yeah. Kwa hiyo ni vya kwao tu. Wamaliza, lakini mimi kwangu hainihusu. Yeah.
Wewe unaweza kuwashauri kitu gani?
Mimi kiukweli yani mimi hapa sina ushauri kwa sababu ni yani kwamba vile urafiki ni wa kwao. Kwa hiyo kwamba vile upande wangu mimi ushauri kama kitu ushauri siwezi nikaweka pale. Yaani siwezi tu kwa sababu nikiweka pale ushauri lazima tu itakuwa ni ugomvi kati ya mimi na wenyewe wakina Nandy. Lazima ugomvi utakuwepo kwa sababu unajua ambavyo tuliwahi kuwa navyo mimi nao. Ya, kwa hiyo ushauri siwezi nikawapa.
Unaweza kuwapa ushauri.
Yeah.
Kwa nini sasa?
Yaani siwezi tu kuwapa ushauri.
Yeah. Kama ni mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, ku like na ku comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Unafelia wapi wewe? Ya sawa, tungepata tuelewe. Nandy pamoja na ndo nani tena? Nandy pamoja na Single Mother. Vita ni vikali sana, wanakuangushia vigongo, ni hatari sana. Wewe mtu mmoja kwa watu wawili. Kweli? Tatizo ni nini mamangu?
Kwanza Nandy ndo nani? Simjui Nandy. Nani?
I say anamkana rafiki yake serious kabisa. Nani?
Simjui Nandy.
Unamjua nani?
Simjui Nandy, namjua Nandy wa Dar es Salaam, lakini ukisema eti Nandy simjui Singomaza.
Single Mother. Mapema mapema mchana mchana, afu anasemaga hivi. Da, ukiona mchawi anaroga mchana, jua ni hatari sana. Unakana wenzako mchana mchana kweli?
Wenzake wa nani?
Marafiki zako.
Mwenzangu ni Seldo. Ndo mwenzangu.
Said ndio mwenzako. Kwanza kineno neno moja afu sikumalizia pale. Njoo sasa ukae kwanza hapa kuwe neno moja kwanza. Neno moja kwa Sedo. Nitakupatia mic tu. Okay, mwambie neno moja mama. Mpe neno moja mama.
Nakupenda sana Seldo wangu.
I say. Unajibu nini baba? Anafurahi, anacheka.
Ya, mimi ni zaidi yake yani. Nampenda zaidi yake.
Zaidi yake.
Yeah.
Call me Mama POG.
Da! Kineno kimoja cha uzushi kwa Wizzy Gang kutokana na mapenzi yenu.
Yaani kiupande wangu mimi nitasema neno moja kwamba nampa Wizzy Gang pole na pia aendelee kuroga kwenye muziki, atakuwa vizuri.
Ya sawa sasa. Tungependa labda unaweza kuwa na kineno fulani cha usawishi, cha kuhuma, cha kuumiza kuhusiana na mapenzi yenu. Labda una chochote cha kuambia Nandy wa Kempo bila kumsahau Single Mother, marafiki zako wale, japo vita sana.
Mimi simjui Nandy wa Kempo, bali namjua Nyazo na Adija.
Unaona
Sio cha Nandy au Singomaza hapana.
watu wengi wanawazoea kwa jina la Nandy wa Kempo, Single Mother. Sasa hayo wengine majina siyaelewi. Nani tena?
Hao wamewazoea, ila mimi sijazoea kwa Nandy au kwa Singomaza hapana.
Unawazoea kwa na poa.
Adija, Nyazo.
Neno mwisho sasa kwa hao waambie kwanza kitu sasa kutokana na mapenzi yenu.
Eti mimi niwaambie kitu, mimi nafikiri wao wanaonaga kila siku, nafikiri Waga wananitupia mafumbo sana. Waga yani sinaga kifupi muda kuongea na watoto. Mimi ni mtu mwenye kujielewa, siongeagi na watu wenye hawajielewi. Siwezi toka kwetu niame kwa kina Mira kwa sababu ya kaka yake Amira, hapana. Ndio hivyo.
Kuna namna hapo, kuna namna hapo anakuambia wambea mitaani Mungu atawalaani tahari tushalahaniwa. Ya wanakuambia mchele kwenye kuku wengi. Leo ni full story, leo ni laha. Ya ndugu yangu, wale marafiki zako wana. Sasa tungependa tuelewe mpaka sasa hivi vitu haviendi. Yani mafumbo mafumbo ndani ya mafumbo, mafumbo ndani ya mafumbo. Ni kwa nini? Tunapenda tuelewe, tutie wazi kidogo.
Unajua nini? Mimi ni mtu mwenye kujielewa. Na kama mimi ni mtu mwenye kujielewa, siwezi nikajibizana na watoto kiufupi. Wale ni watoto. Afu na wadharau sana, ni kitu kenye hawajui tu. Yaani na wadharau sana. Yaani tena narudilia, siwezi nikatoka kwetu niende kwa kina Mira. Si Mira ndo rafiki yangu sasa hivi na Seldo.
Yeah.
Niende kwa kina Mira, afu niame kwa kina Mira kwa sababu ya kaka yake Amira. Siwezi nikafanya ujinga.
Da.
Kwa hiyo kama hujaelewa hapo, ifafanulie mwenyewe.
Ni kama naelewa elewa hivi. Naelewa Nandi wa Kempo.
Sijui.
Nandi wa Kempo si ndio muita ndio Nyazo.
Sijui kama ndio hivyo.
Na tuseme Singomaza amehama kwao na Nandi wa Kempo. Na naelewa Nandi wa Kempo kaka yake ni Nyang D. Yaani tuseme Singomaza anatoka na Nyang D, lakini pia tena ametoka kwao na kuanza ishi pale kwao Nyazo. Ndio hivyo?
Mimi sijui kama ndio hivyo.
Da! Nyang D mguu nikitoka hapa na kufuata mara moja. Ndio natoka na Singomaza. Nakubali sana. Tunapenda tuelewe sasa. Fafanua vizuri tuelewe vizuri. Ndio hivyo.
Wanasemaga fumbo fumbulia mjinga, mimi ni mwerevu. Kama ni mwerevu nadhani umeshaelewa.
Fumbo fumbulia mjinga. Inatakiwa sasa tufumbue vile. Da! Hatari sana.
Siongeagi na watoto wadogo, najielewa mama pia.
Wale watu wadogo unajielewa.
Yaani siwezi jibizana na watoto wadogo. Kiufupi mambwa koko.
Ma?
Mambwa koko.
I say hatari sana. Ndugu yangu, unaisikia hiyo?
No. Nawasikiliza tu bro.
Yaani na chochote cha kuwashauria, si unajua tena marafiki hao.
Mimi siwezi nikawapa ushauri. Wenyewe wanajua alivyo, wanajijua alivyo. So siwezi nikawaingilia ambavyo waliishi. Kwa mimi nilikuwa sipo ambavyo walikuwa wanaishi. Na ugomvi wao mimi siufahamu. Kwa hiyo siwezi nikaingilia.
Okay.
Yeah.
Ya, na kuna kitu fulani ambacho mimi kama Mwagasombe nakisemaga. Nina macho madogo sana lakini na masikio makubwa. Hata huko Otro mimi nasikia ndugu yangu. Kuna kitetesi fulani ambacho nimekisikia au niliwahi kukisikia kuwa Nandi wa Kempo pamoja na Singomaza tayari ushae kutoka nao. Napenda kuelewa hapo. Da ndugu yangu.
Ni kweli mimi hapa niliwahi kutoka yani wote.
Da, yani wewe kuku na mayai yani.
Yani wale kama vile kipande wangu vile ambavyo ninavyowaona. Ni kama vile maji tu.
Ni maji tu. Da.
Ni maji.
Ndio niko na sasa.
Hatari sana. Sasa tungependa tuelewe kitu kimoja. Tulia kwa leo umefurahi sana kuona baba la baba hapa. Tungependa tuelewe kitu kimoja kwanza. Tayari kijana hapa shatoka na Nandi.
Ndio.
Ashatoka na Singomaza mpaka leo ashakuwa na wewe na nyinyi wote ni marafiki, lakini pia mpaka hivi ushakuwa na kimwana vile. Wewe kama unajisikiaje kitu kama hicho?
Mimi ndo nilimtumaga.
Yaani wewe ndio ulimtuma brother amfuate eh?
Mimi ndo nilimtuma. So wanajikuta ni cha wote. Yaani kiufupi wanajiita eti wana brand vya wote. Mimi ndo nilimtuma naenda jaribu labda. Na alienda kujaribu na kweli akafanikiwa
Fanikiwa. Ulipenda sana.
Sana.
Ni mojawapo kupenda kuwakomoa au?
Sio tu kwa komoa, wale sijui nikwambieje. Siwezi weka nyumba yangu ya guest au iwe ba. Hapana. Kwa sababu mwanaume kwa sababu 5,000 nini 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 nafikiri umeshaelewa. Siwezi nikafanya ujinga.
Na kwa nini sana unaongea kwa mafumbo?
Nani? Najielewa.
Siwezi nikatia nyumba yangu iwe ba. Da! Kwa fafanua kidogo hapo.
Siwezi nikafafanua.
Fafanua kidogo.
Yaani siwezi. Kama hapo wewe sio muelewa, imeenda hii.
Mimi sio mwelewa, ningetaka kidogo nifafanulie.
Basi imeenda. Utajua ujui.
Sanana anatia nyumba yake kuwa ba.
Sijui.
Da. Ningependa nielewe.
Jamani.
Kama wapo wewe ulewi, kumbe wewe waga sio muelewa.
Kweli. Nakubali mimi sio muelewa.
Haya basi ende hivyo.
Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Hura Sese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Ya sasa brother. Mimi sijaelewa. Ni kweli kabisa eh? Sister hapo ndo ali nenda kule ukomoe.
Kiukweli ni historia ndefu tuseme. Kwa sababu kipindi ambacho nilikuwa nipo naye kwenye mahusiano nilikuwa bado sijakuwa naye Mwasiti. So kama vile kwa sababu zamani walikuwa na kundi zao tatu na wote yani walikuwa ni watatu. Walikuwa ni Kele na yeye huyo Nyazo na huyo kama ndo Adija kama ndo nani.
Kuna Norina naye pale.
Honorina achana naye ule. Yani hao na issue sisi wote kama vile maji tu, so siwezi nikawaingilia kivile.
Kwa nini achane naye?
Sasa baada ya hapo hao watatu wote niliwaingilia. Sasa muda ambao sasa ulifikia, yani kitambo kabisa, lakini huyo hapa wa sita hapa ni kama vile nikagaa naye kabisa, yani kitambo nikamwambia bwana mimi nakupenda, lakini majibu ndio ilikuwa bado hajanipa. Sasa ikafika muda ndo akaja kuniambia majibu. Lakini yeye alikuwa anajua hiyo taarifa kama kweli mimi nawatongoza. Sasa akanipa majibu kipindi ambacho mimi nalo na wale kama vile tulikuwa na ugomvi ugomvi, afu tushamaliza kila kitu.
Mshamaliza.
Ya, na pia video zao nazo, lakini siwezi nikazitoa kivile.
Unazo video zao
Ya, lakini siwezi nikazitoa.
za location tu, mnatulia, mnapunga upepo, oh tura kule.
Yaani video, yani video tupo ghetto.
Mko ghetto.
So siwezi nikatoa. Kisha huyu hapa nanili huyu single mother huyu. Yaani ule ni kama vile upepo yani. Yaani ni upepo.
Upepo tu. Da.
Na ana pepo tuseme.
Na pepo.
Ana pepo ule.
Ndugu yangu. Nakubali sana ndugu yangu.
Ya kawaida bro.
Da. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Murara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Ya. Mwasiti tulipenda tuelewe kitu kimoja kutokana na Rina Queen. Tulipenda tuelewe kwa maana tunasikia sikia tetesi tetesi hivi ya kuwa tayari ashakuwa mjamzito. Na wewe kama rafiki yake labda unaweza una chochote cha kutuambia.
Ni kweli Rina ni mjamzito, na kama Rina ni mjamzito mimi kwangu nasikia raha sana. Maana huwezi ukawa star bila mtoto hapana.
Umempa pongezi.
Sana.
Da. Labda ndio tukafahamu nani kidogo baba Kijacho vile.
Eti baba Kijacho. Anamfahamu mwenyewe baba Kijacho.
Tunamfahamu mwenyewe. Wewe si rafiki yake bana.
Hata kama mimi rafiki yake ndio nifahamu kila kitu. Mimi nafahamu tu ni mjamzito. Ila sijawahi kukaa naye chini muulizie ni mjamzito anaye.
Ungejaribu kidogo labda na sisi tunaweza tukafahamu kupitia wewe.
Wala hata sijali, nitakufahamisha.
Okay, asante sana.
Embo.
La. Brother, labda una neno la mwisho la kuambia mashabiki na kuahidi watu siku hiyo ya tarehe 31 mwezi wa 12. Dada, kuna chochote ambacho mtakifanya nyinyi wawili kama vile couple?
Yaani siku hiyo hapo ni kama vile, yaani kama siku hiyo ni kama vile emergency tu. Na pia itakuwa ni surprise kwa hiyo mtaona huko. Yeah.
Ni surprise.
Yeah.
Ya, asante sana. Ya, lado na chochote cha mwisho cha kuweza kuambia mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wako, lakini pia bila kumsahau Anandi wa Kempo, bila kumsahau Single Mother.
Cha kuambia mashabiki wa Alexander TV nawapenda na wazidi kufuatilia Alexander TV. Yeah.
Mashabiki zako
Nawapenda sana.
Rinda Queen.
Simjui Rinda Queen ndo nani?
Single Mother pamoja
Jamani, nishakwambia siongeagi na watoto.
na Nandi wa Kempo.
Waje kuongea na pi.
Waje kuongea na pia.
Yeah.
Ya, hatari sana. Ya, mimi tu MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Leo ilikuwa ni full story na kapo hapa. Unyama sana. Tutazidi kupata vitu vikali kupitia wadada zetu pamoja na braza yangu hapa. Itakuwa ni hatari sana. Tarehe 31 muweze kujisogeza sogeza watu wa Marekani na sehemu zingine ili muweze kuja kuona kitu kikali ambacho sisi Alexander TV tunakiandaa kama kawaida. Unafelia wapi wewe? Fanya kama una subscribe, ku like na ku comment. Nyuma kamera niko na mwanangu Zege na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional Update.